Tunachoweza kusema tu ni kwamba kila kitu kimekamilika kwa upande wetu. Wachezaji wote wapo katika hali nzuri na wako tayari kwa mchezo wetu wa kesho. Tumesafiri na idadi ya wachezaji 22 na wote wako vizuri, hakuna hata mmoja mwenye changamoto kati ya hao ambao tumesafiri nao. Maana yake ni kwamba mwalimu kesho ana option ya kuchagua nani aanze naye kulingana na mahitaji ya mechi, sio kulingana na ubora ama sio kulingana na afya ya mchezaji. Yaani kesho mwalimu akiamua kucheza na A ni kwa sababu ana utayari, yuko tayari kwa ajili ya mchezo husika, na maana yake ni kwamba ana option nyingi katika uchaguzi wake. Wachezaji wapo katika hali nzuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, hali ya hewa ni nzuri, haina tofauti sana na hali ya hewa ya Dar es Salaam. Hii maana yake ni kwamba wachezaji wetu wana uwezo wa kumudu, sio joto wala sio baridi, ni kati kwa kati ambako haiwezi kumuathiri mchezaji kwa namna yeyote ile. Na kama haitoshi, leo tumefanya mazoezi yetu hapa katika uwanja wa Tripoli International ambao ndio uwanja wetu wa mechi, na nyasi ni nyasi asilia ambazo zinaruhusu boli itembee, na kama ambavyo nafahamu siku hizi mali inaanzia kwa kipa yani Kamara ama uwanja ambao unamruhusu mwalimu ama wachezaji ku apply mbinu zao za kuweka mali chini. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi Simba Sports Club tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo, na mchezo huu umebebwa hasa na maeneo mawili, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wao ndio wenye nguvu ya kumaliza mchezo huu, kwa maana wao ndio wenye uwezo wa kutoa taswira halisi ya mchezo huu. Lakini mechi ya Dar es Salaam ni mechi ambayo inakwenda kuongezeka organ nyingine ya mashabiki. Huku hakuna mashabiki, ni wachezaji na benchi la ufundi na wenyewe kupambana. Lakini tutakaporejea Dar es Salaam inakwenda kuongezeka nguvu nyingine, nguvu ya mashabiki. Kwa hiyo wachezaji kesho wanapaswa kujituma sana katika mchezo huo kuhakikisha ya kwamba tunapata matokeo mazuri, na hili ningependa nieleweke vizuri. Tunatakiwa kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu wa kesho ili kuturahisishia kazi katika mechi ya marudiano. Matokeo mazuri ni aidha kupata ushindi ama kupata sare ama hata kama ni kufungwa, lakini isiwe margin kubwa ya magoli. Yaani unafungwa goli 1-0, unafungwa goli 2-1, ili ikupe ahueni mechi ya mwisho uende ukafanya vizuri kwenye mechi ya marudiano. Kwa hiyo tumejiandaa na kwa ubora wa timu yetu tunaamini kabisa tutapata matokeo mazuri tunayoyakusudia.